Mandera na Northern Kenya kwa jumla, sasa ndio tunaanza kuona maendeleo. Sasa ndio tunaanza kuona maendeleo. Umesikia Wakenya wengine wakipiga kelele sana kwa sababu hii serikali inajali maslahi ya nini? Ya wafugaji. Imetupatia mahali muhimu sana kama DG wa National Intelligence Service ni mtu ya kutoka Northern Kenya, si ndio? Si mmesikia wakipiga kelele wakisema, "Oh, Noordin amefanya." Mimi nataka kuambia Noordin is not there by chance. Noordin hako hapo kwa sababu ni competent na anatosha kuwa Director General wa National Intelligence Service. Na sisi kama watu ya Northern Kenya tuna support yeye na tunataka Wakenya wampatie nafasi aweze kuhudumia hii nchi ili nchi iweze kupata usalama ambayo inahitaji. Na sisi kama watu wa Northern Kenya tunataka tusihusishwe na chama ya vijiji. Watu ya Mandera, mimi niliambiwa ati ukienda Mandera hautapata UDA. Ai, na nimeona watu wengi sana jameni. That means hii chama ya UDA 2027 itachukua kila kitu hapa Mandera. Mimi nataka kuhakikishia watu ya Mandera, sisi huko Isiolo hatutaki kusikia chama ya kijiji. Sisi huko Isiolo ni watu ya UDA na watu ya UDA watachukua kila kitu na rais atapata huko 100%. Nimesikia waheshimiwa wengine wakisema barabara ya kutoka Isiolo mpaka Mandera haijaanza. Hii barabara tumengoja kwa miaka 60. For the last what? 60 years. Saa hii barabara imeanza, iko kufanyia kazi na anajua before miaka 5 ijaisha itakuwa imefika Mandera. Kama tumengoja barabara miaka 60, tutashinda kungoja miaka 3? Watu ya Mandera na Northern Kenya kwa jumla, sasa ndio tunaanza kuona maendeleo. Sasa ndio tunaanza kuona maendeleo. Umesikia Wakenya wengine wakipiga kelele sana kwa sababu hii serikali inajali maslahi ya nini? Ya wafugaji. Imetupatia mahali muhimu sana kama DG wa National Intelligence Service ni mtu ya kutoka Northern Kenya, si ndio? Si mmesikia wakipiga kelele wakisema, "Oh, Noordin amefanya." Mimi nataka kuambia Noordin is not there by chance. Noordin hako hapo kwa sababu ni competent na anatosha kuwa Director General wa National Intelligence Service. Na sisi kama watu ya Northern Kenya tuna support yeye na tunataka Wakenya wampatie nafasi aweze kuhudumia hii nchi ili nchi iweze kupata usalama ambayo inahitaji. Mimi nasikia wakipiga kelele mambo ya abduction. Kama iko watu wameathirika na abduction ni watu ya Northern Kenya, watu ya Mandera, watu ya Isiolo, watu ya Marsabit na watu ya Coast. For the last 20 years.